Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama, hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam, Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almustami'una alkiram, ndugu wapenzi, watazamaji, wasikilizaji, baada ya kumhimidia Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa zetu za tafsiri ya ndoto, lakini pia tukijulishana mambo muhimu yanayotaalaki na maisha na yale mashakili yanayowasibu binadamu katika afya zao au katika maisha yao kwa ujumla. Darsa yetu ya leo tutaelezea sababu zinazopelekea jini ashiki au jini ummu muldam kumvaa mwanadamu. Kuna kitu cha kwanza ambacho kinaitwa ishqul jinniyi lilinsiya. Jini mwanamume anaweza kumvaa binadamu wa kike kwa sababu ya kumtamani. Hiyo ni sababu ya kwanza. Yaani jini mwanamume anaweza kumtamani binadamu wa kike ikawa ni sababu ya kumvaa. Na tutakuja kueleza ni mambo gani mwanamke akiyafanya huyu jini wa kiume anaweza kumvaa. Tutakuja kueleza ili watu wajiepushe na hayo. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa ishqul jinniyati lilinsiyi. Ni jini mwanamke anaweza akamtamani mwanamume wa kibinadamu na ikawa ni sababu ya kumvaa. Pia tutakuja kueleza ni mambo gani mwanamume wa kibinadamu akiyafanya itapelekea jini wa kike kumvaa. Tutakuja kueleza. Lakini leo tutosheke na kuelezea dalili ambazo ukiziona wewe mwanamke au wewe mwanamume, jua kwamba umevaliwa na jini. Dalili ya kwanza, mwanamume anaweza akawa amelala kisha ikamuijia ndoto, yara fil manami kaannahu yujamiu, anaweza akaota kama vile anafanya ngono, anafanya tendo la ndoa. Ikiwa ataota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua, qad asabahu shaitanu ma tusamma bil ashiq, basi mwanamume huyo atakuwa amesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiki. Maana yake nini? Huyu jini mahaba amemvaa kwa kumtamani. Sasa mwanamume huyu kuna baadhi ya mambo yatajitokeza katika maisha yake. Jambo la kwanza, anaweza kupungukiwa hisia za tendo la ndoa, kama sio kufutika kabisa. Lakini anaweza pia akakosa nguvu za kiume, na yawezekana akachukia kabisa kuishi na mwanamke. Lakini pia inawezekana yeye kuwachukia wanawake au wanawake kumchukia yeye. Lakini athari hii haibaki kwenye tendo la ndoa tu. Athari hii inakwenda kama yeye ni mtu mwenye kipato, basi kipato kitaanza kushuka, kitaporomoka siku hadi siku mpaka atafilisika. Lakini kama ni mfanya biashara, anaweza akadropu katika biashara mpaka akafilisika na akafunga biashara yake. Lakini kama yeye ni mfanyakazi na alikuwa ana cheo cha juu, anaweza akashushwa kile cheo bila sababu zozote zile, kama sio kufukuzwa kabisa kazi. Athari hii ya jini mahaba kwa mwanamume Yawezekana ikamgombanisha na wafanyakazi wenzie, jamii ikawa haimuelewi, akashushwa hadhi na hata watu ambao hawakufaa kumshusha hadhi. Unapokuwa una jini mahaba we mwanamume, ni zaidi ya kuambiwa kuwa una nuksi au una gundu au una mkosi, na ni vigumu sana kumtoa jini mahaba. Lakini tutakuja kueleza ni dawa zipi zikitumika vizuri jini mahaba anaondoka ndani ya siku 7 tu. Hii ni kwa upande wa mwanamume, anyara fil manami kaannahu yujamiu, kalala kisha ikamwijia ndoto, anaota kama vile anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua. Huyu ni jini ashiku. Lakini kwa mwanamke anaweza akalala faraati fi manamiha, akaona katika ule usingizi wake kaannaha tujami, kama vile anafanya ngono na mtu anayemjua. Qad asabaha shaitan ma tusamma bil ashiqi, mwanamke huyo pia atakuwa amesibiwa na jini anayeitwa ashiqa. Jini anayeitwa ashiq atakuwa amesibiwa na huyo jini. Lakini pia huyu mwanamke anazo dalili nyingine na za ziada ambazo mwanamume hana hizo dalili. Mwanamke anaweza akalala faraat fi manamiha kaannaha turdia, zikamwijia ndoto anaota kama vile ananyonyesha mtoto, au kaannaha tadhhalu, au anaweza akaota kama vile anazaa, yuko leba kabisa. Pia yaweza ikamwijia ndoto anaota yeye ni mjamzito, au anabembeleza mtoto mdogo, au yuko kwenye fukwe za bahari. Ndoto zote hizi zinabashiri annaha usibat bilashiqi, kwamba yeye amesibiwa na jini anayeitwa ashiqi. Huyu jini atakuwa amemsibu kwa kumtamani. Na somo linalofuatia tutakuja kueleza ni yapi mambo ambayo akiyafanya mwanamke yanapelekea jini kumtamani na kumvaa. Sasa kwa mwanamke atakaposibiwa na jini mahaba, kwanza kabisa huyu jini mahaba atamfelisha sana kwenye mahusiano. Kama hajaolewa anaweza akawa ni mtu wa kuchumbiwa tu na kuachwa. Wakati mwingine anaweza akachezewa akaachwa. Na kama kabahatikiwa kaolewa, basi ndani ya ndoa yake kutakuwa ni baitur rahili wan nizai wal firaq. Kila siku kugombana na mumewe, kupigana na mumewe, kufukuzana na kutishiana talaka. Huyu jini ashiki ni hatari sana kwa mwanamke, anaweza akamchukia mumewe, anaweza akawa ni mtu mwenye hasira na mume wake. Mwanamke huyu anaweza akafeli katika mali, akafeli katika biashara, akafeli katika ndoa. Lakini kwa mwanamke anaweza akasibiwa na Ummu Muldam. Huyu ni jini mahaba wa aina nyingine kabisa. Sasa kishamsibu huyu Ummu Muldam, huwa anakwenda kuharibu female reproduction system, ule muundo wa uzazi. Mwanamke anaweza akakosa hisia za tendo la ndoa, na akishiriki tendo la ndoa atapata maumivu makali. Mwanamke anaweza akapatwa na uvimbe kwenye fallopian tube, au uvimbe unaweza ukakaa kwenye ovaries na baadaye kumsababishia kansa ya uzazi. Ummu Muldam anaweza kumfunga mwanamke uzazi asizae, anaweza kadhani kuwa ni chango la kike, kumbe sio chango la kike, kumbe ni jini mahaba anayeitwa Ummu Muldam. Huyo Ummu Muldam anaweza kumfanya mwanamke akawa ni mwenye kutokwa na maji yenye harufu mbaya sehemu za ukeni. Sasa ukishajiona una dalili hizi, ni kwamba wewe tayari tatizo unalo. Tuna mafuta yetu mujarabu kweli kweli yanayoitwa jini toka mwenyewe. Ni mchanganyiko wa aina 12 za mimea. Jitahidi upate mafuta haya, upake kila siku wakati wa kulala kwenye matundu 7. Upake kwenye pua zako 2 na kwenye masikio yako mawili na kwenye mdomo wako na utupu wa mbele na utupu wa nyuma ndani ya siku 7. Ukimaliza siku 7, huyo jini mahaba utamuona anakuijia, analia, anakuaga, anakuomba msamaha. Siku 7 tu. Lakini pia tutakuambatanishia na dawa nyingine inayoitwa dakika 4. Kwa sababu gani? Dawa hii iingie katika blood stream kuondosha zile athari Zinazosababishwa na sumu za mashaitani. Mahala popote dawa hizi zinaweza kukufikia, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe katika mkoa wetu huu wa Mwanza, nje ya mkoa wa Mwanza. Almuhimu ni kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo kwenye skrini yako ya simu. Namba ya WhatsApp ni namba ya Voda, lakini namba nyingine utapiga kawaida. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki juu ya haya tunayoyaendea, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.